Ambayo inaitwa dissolution machine. Kazi yake ya msingi ni kufanya mieyusho au ina test mieyusho ya dawa na inafanya kazi mithili ya tumbo la binadamu. Tunapokuwa tunatumia dawa tunatarajia kabisa kwamba iyeyuke katika mwili ndani ya muda fulani. Dawa inapotumiwa, inapoyeyuka ndipo inapoenda kufanya kazi husika, inavunjika katika vipande vidogo vidogo, alafu sasa ndipo inaweza kuingia kwenye seli kwa ajili ya kuleta tiba. Na isipokuwa imeyeyuka ikabaki jinsi ilivyo, basi dawa ile haitaweza kufanya kazi yake iliyokusudiwa. Kwa hiyo mashine hii sasa imetengenezwa kwa mfano wa tumbo la binadamu ambapo ina mazingira yote ambayo yako tumboni kama tunavyoona hapa. Hii ndilo tumbo lenyewe, lakini tumbo pia lina vitu vingi, kwamba ndani ya tumbo kuna vitu vingine. Kwa hiyo ndani humu pia kuna vifaa ambavyo ndani yake sasa tunaweka vimiminika ambavyo vinakuwa na mazingira sawa na yale yaliyoko tumboni. Kwa mfano ndani ya tumbo kuna hydrochloric acid kwa kiwango fulani. Kwa hiyo kama mwongozo unasema kwamba dawa hiyo inayeyuka katika mazingira yale ya hydrochloric acid kwa kiwango hicho fulani, basi ndicho kiwango hicho hicho na sisi tunakitengeneza na kuweka katika hivi vibebeo ambavyo viko katika hiki kifaa. Na mwili una jotolidi lake ambalo ni maalum, ambalo lina range 36.9 kwenda mpaka 37 wakati mwingine. Kwa hiyo mashine hii pia ina hita yake iko hapa. Kwa hiyo kabla hatujaweka dawa tunahakikisha kwamba jotolidi ambalo linasoma hapa ni sawa na jotolidi la mwili wa binadamu. Kwa hiyo tunapoanza sasa kuweka kidonge humu, tunahakikisha kwamba mazingira yote ambayo ni sawa na mazingira ya tumboni yamehakikishwa.